Lakini huyu ukitaka nipange naye kwenye FA kashatumbukia kwenye nane bora, naomba bodi ya ligi anipange naye. Lakini sasa kunipanga naye kwa sababu tumeona tarehe 8 katutia hasara. Naomba bodi ya ligi kama anatanipanga kwenye robo finali ili asinikimbie, inatakiwa ziende defender na wanajeshi wa kutosha kule Bunju, waenda kamkurupushe kule, waje naye kwa Mkapa pale. Ni mpira miguu duniani kote, tanguliza mguu kwanza afu mdomo ufate. Sasa Christina Mwagala anatanguliza mdomo, mpira nyuma. Unaona sasa shida hiyo sasa. Koka aponza.
Ni mechi iliyozungumzwa takribani kwa wiki nzima Tanzania. Hamkuwa na mashaka?
Sisi kwanza tulivyomaliza ile mechi ya FA dhidi ya Songea, tukasema sasa hii mechi imeisha, sasa kituo kinachofuata Songea. Sasa pale pale Yanga wakaweka neno pale kwenye ukurasa wao kwamba mechi hii ya kisasi. Likangalombo akauliza ya kisasi kivipi? Akamwambia tunakupa clip, hebu angalia. Akaiona ile mechi ambayo tumefungwa kule Chamanzi kule. Likangalombo alilia sana mpaka anakuja anafika Tabora alikuwa analia sana. Kumbe alikuwa na hasira na magazabu vile vile. Unaona sasa tulivyompa kibajaji hapa. Kwa hiyo tumwambie Christina Mwagala, mwambie enda kacheza nako chezaga. Sisi tumeelewana sijui. Kwanza niwapongeze hawa na Tabora. Kwanza sio wakimbiaji. Kuna timu zingine wakiiona ile logo ya daima mbele nyuma mwiko, mnafika uwanjani mpira yupo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwa hawa hapa, kwa nini tuseme hawa kwa mbiu hawa wana mbiu
Amejileta.
hawa sio watu, wamelitia aibu taifa hawa viumbe. Mpaka sasa hivi Tanzania tunazungumziwa kwamba Tanzania sasa hivi kuna timu akiiona daima mbele nyuma mwiko mbele. Tena ukiniuliza sasa hivi hawa na Tabora na Toto Mudi nani yuko bora? Nakwambia Tabora yuko bora kwa sababu analeta timu kwa muda mwafaka na siku mwafaka. Lakini huyu sasa hivi hata mkitupanga mechi, kwa sababu ile mechi ya ligi kuu ile haile tushasema hatuchezi. Lakini huyu ukitaka nipange naye kwenye FA kashatumbukia kwenye nane bora, naomba bodi ya ligi anipange naye. Lakini sasa kunipanga naye kwa sababu tumeona tarehe 8 katutia hasara. Naomba bodi ya ligi kama anatanipanga kwenye robo finali ili asinikimbie, inatakiwa ziende defender na wanajeshi wa kutosha kule Bunju, waenda kamkurupushe kule, waje naye kwa Mkapa pale. Vinginevyo haji tena anatia watu hasara. Muoga huyu bwana wewe. Kaka, kwanza unajua mimi kwa kule mkoani Iringa kule nyuki dawa yake najua tunaenda kufukiza mimoshi tu kaka. Na ndio maana huyu Tabora United alivyokuja na kile kilita tatu kule nani kule Dar es Salaam kule, akaja akanilambisha ya sign, kaangalia kile kidumu alichokuja nacho, nikaona lita tatu, nikaona la, lakini huyu kuna siku nitakwenda kwenye mizinga yake. Sasa nilichokuja hapa ni kupiga mizinga yote mabomu ya Fukushima. Kwa hiyo niwaambie wana Tabora sasa hivi hamna asali tena, kesho hamna asali kwa sababu mizinga yote nishafumua fumua. Yaani sisi Yanga usiombe utuchokoze. Alafu kutuchokoza kwenyewe angalia, je, mtakuja kukutana huko mbele? Sasa huyu alikuwa amejisahau. Kwanza nilivyoona ile mechi amecheza na Kagera Sukari. Sasa nilivyoona ametolewa na nani? Wewe anakwenda kufungwa na nani? Juma Kaseja. Juma Kaseja alikuwa golikipa juzi tu hapa. Sasa ameenda kuchukua ukocha, nikaona katolewa, nikaona huyu kwenye mechi ya marejeo baina yangu nenda najidufuria tu. Mwisho wa siku, na ndio maana ukaona sisi tumefanya convoy ya maana, zimetoka gari 200 Dar es Salaam kule. Unaona mashabiki na wanachama kama wote. Yani sasa hivi ukichunguza asilimia kubwa uwanja walikuwa wamejaa mashabiki wa Yanga. Wewe unafikiri gari 200 si swala la kitoto kaka. Kwa hiyo mechi tulisema mechi hii ikiisha, wakati tunaenda kuliangalia toto la Mudi likipunyuliwa kule nani kwa Cairo Misri kule, tunaenda kula kuku kwa mrija. Huyo kuku unakula kwa mrija, soda unakula kwa umma. Wewe ushawahi kula kule starehe hiyo kaka? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kukunja ni namna ina starehe zetu. Magoli matatu, point tatu, kila point na goli lake. Huku toto la Mudi tukilishuhudia likifa, naona saa moja kuna jitu linakwenda kulitia aibu taifa hili. Mimi sina mtani kaka, mimi mtani yule anayekuja uwanjani tunashindana, nikimpunyua tano anashukuru, anajipanga msimu ujao, au nampunyua mbili mwisho wa siku anajipanga msimu. Lakini sasa mtani gani mimi unaniambia anakuja nakwenda mimi uwanjani, kidume kinacho yeye anakimbia kaka. Haya, asubuhi na mapema nimemfuata Bunju, fungua komeo hataki, fungua geta hataki, fungua kufuli hataki. Wewe bado mnatuita mtani. Yaani yule anafananisha sasa hivi kama hawa, kama Tabora. Tena hata Tabora na ubola. Unaona Tabora hajaogopa kaka. Songea yuko bora, huyu Tabora yuko bora. Yeye mwenyewe kwanza Tabora angekuwa mtoto wa Mudi, yani litakuwa akimbie mara mbili zaidi, kwa sababu sisi tulivyomaliza mchezo dhidi ya Songea pale nani pale KMC Mwenge, ambao kwenye uwanja nimeubariki unasema Jangwani 5 Square, tukasema no street not surrender, mechi ya kisasi. Lakini huyu Tabora hakuogopa, bado ameleta timu. Wewe uone kama yuko vizuri huyo? Lakini ingekuwa toto la Mudi hapa asingekuja, ningepata pointi za bure bure hapa kaka. Bwana, hatuna noma, tunarudi Dar es Salaam kwa kishindo kama joto.